Neno fupi, sababu leo ninasikia tu Mungu ako hapa. Sijui kuna wakati unaweza sikia unakae pale, wakati mwingine katika uwepo wa Mungu. Mama alikuwa akiomba usiku, na wakati alipokuwa akiomba akaonyeshwa kanisa lili likiwa limemalizika, na akaonyeshwa kwaya kubwa sana walipokuwa wakiimba, utukufu wa Mungu ulikuwa umejaa mahali hapa. Bwana asifiwe. Hata kama nyumba haijakamilika, Mungu tuko naye hapa. Mwambie rafiki yako tunaye Mungu hapa. Amen. Hata kama haijakamilika, we have God here. Amen. Hebu tuende katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9. Ninataka kuzungumzia tu yale tulio nayo siku ya leo. Leo tunajitolea kumtolea Bwana kwa sababu ya kumtoa, tukaweze kuendelea na kujenga mjengo huu. Mama hayuko pamoja nasi, aliachwa nyumbani. Kuna yale majukumu mliompa ndio alikuwa anatimiza, kupika na kuleta vile vitu mlikuwa amesema. Ndio maana nafikiri ako njiani anakuja. Katika kitabu cha Wakorintho 9, wa pili 9 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, kichwa cha ujumbe huu ni kumtolea Mungu ama kutoa kwa sababu ya Mungu. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, karama iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimifu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na akatende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema ya wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Huyu ni Paul anapozungumza maneno haya, na unapoangalia alikuwa anazungumzia, kuna kanisa tumekuwa wakati mwingine tunalizungumzia linaitwa la Makedonia. Na nihubiri ujumbe huu katika Ramu, na wakati nilipokuwa nikihubiri ujumbe huu nikahubiri pamoja na ujumbe ulikuwa unafuatania na juu ya Roho Mtakatifu. Na wakati nilipokuwa nikihubiri, Mungu akashuka kiwango cha kwamba kanisa lilikuwa linatetemeka mahali pale. Wazee wa kanisa mahali pale wakajaribu kutoroka, lakini wakashindwa, sababu vile Mungu alivyoshuka mahali pale, alishuka akatikiza kanisa. Watu wengi Wakaogopa. Wengine walikuwa na sababu ni zile viti zile za zamani, benches, walikuwa wanaingia katika benches sababu ya yale waliona. Ninataka kuzungumzia yale mambo tulio nayo hapa. Niseme ya kwamba Mungu huyu, ijapokuwa hatujaweza kukamilisha jengo hili, katika moyo wangu Mungu ananihakikishia kwamba yeye yu pamoja nasi na yeye ndiye atakayekamilisha mjengo huu. Biblia inasema ya kwamba Paul anasema, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi. Yaani karama mlioahidi. Mara nyingi tunakuwa na vitu vingi tunaahidia watu na tunaahidia Mungu. Na anasema ya kwangu tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kilichotolewacho kwa unyimivu, yaani kwa ile hali ya kujinyima. Paul alikuwa anazungumzia juu ya kanisa. Kanisa la Makedonia linazungumziwa, kanisa lilikuwa changa sana na ilikuwa haikuwa na watu wengi, lakini lile kanisa lilikuwa ni kanisa liliweza hata kusaidia kanisa la Yerusalemu. Na unapoendelea kusoma maandiko haya utakuta vile walivyotengeneza misaada yao na kujitoa kwao ili wakaweza kusaidia kanisa mama waliokuwa wanahitaji msaada. Na Paulo anasema ya kwamba sio ile hali ya vile walivyoahidi, sio kama ni karama, si kama ni kitu anachotoa katika hali ya unyimivu, lakini kiwe ni kama kipawa. Yaani kujitolea kwa mtu kuwe kama ni kipawa anachotoa mbele za Bwana. Na ndio maana katika mstari wa 6 anazungumzia na anasema ya kwamba lakini nasema neno hili, anafuatilisha ya kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Nimeangalia katika maisha yangu tangu utoto wangu mpaka mahali nimefika, na wakati nimeangalia katika maisha yangu katika watu wale, unakuta kwamba ni mtu anayejitolea na kupeana. Nimekuwa na mama mkwe amekuwa mpeanaji, na hata jana usiku wakati nilipokuwa nikiomba na kutayarisha ujumbe huu, nalikuwa nakumbuka msichana wangu alikuwa anaitwa Faith, alikuwa ameenda kwa nyanya, na wakati alipokuwa ameenda pale, nyanya alikuwa ni mama mkarimu sana, na kitu kilikokuwa kinamkasirisha Faith ni sababu ya kuosha vyombo, sababu ya wageni. Kila mgeni akija lazima anapewa. Ule susu, ai, wageni hawa si nimeosha vitu zena zimekuwa nimejaa, amwambia osha, wengine watakuja. Yaani alikuwa ni mkarimu ya kwamba watu wanaenda shamba na waendi kulima kwake, wanaenda kulima shamba zao. Basi walikuwa wanaenda wakipitia hapo wanakunywa chai kwake na wakirudi wanakula lunch, lakini walikuwa shamba zao. Mama aliyekuwa mkarimu zaidi. Kila wakati tungeenda pale, na kuna wakati tulikuwa tumeenda Murang'a na wachungaji, tunaenda huduma kule, lakini nawaambia kwamba kwa vile sasa tuko pande hii, wacha tupitie mama. Nikimpigia simu kamwambia mama, tuko mahali fulani, tumesema tutakuja tukusalimie wachungaji, tuna wachungaji wakujue. Wakati anakimbia kiandaa, anatoa doma na nini, anakuja, kila mtu anafungiwa zake. Bwana asifiwe sana. Anafungiwa zake. Wakati mwingine tulikuwa kama wachungaji watano, kila mtu na kafungo kake ya ndoma na viazi na vitu vingine pale na mandizi, anaenda nazo. Mpaka wachungaji wakaniambia, wewe uko na mama mkarimu sana. Bwana asifiwe sana.
Ninaye mke wangu naye pia katika hali juzi tumekuwa na mtu alikuwa anatufanyia kazi pale, na nishangaa sasa wakati anayekuja na anakuja kufanya kazi, naye anakuja na anapewa chai asubuhi na kitu ya kukula na lunch anapewa na tunampa mshahara. Unafikiri hiyo ni jambo rahisi wakati kama huu? Na jana tukifanya kazi hapo nyumbani, sababu tulianza kazi kalikuwa hapo mapema, tukaanza hata kabla ya kunywa chai, alituletea na huyo jamaa mahali tulipokuwa tunakunywa tukunywe chai, alafu sababu alikuwa anaenda shamba akaniambia hii chakula ni ya huyo fundi. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba hao watu wa Makedonia walikuwa watu walikuwa wakarimu. Na kuwa mkarimu si ya kwamba ni pesa nyingi uko nazo, ni ule moyo wa ukarimu unakuwa ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini huyo mtu mkarimu, Biblia inatuambia kwamba na yeye hakosangi. Bwana asifiwe sana. Yeye hatakosa, wengine wakikosa yeye hakosi. Ni sababu yeye amejitolea kupeana. Na neno la Mungu linatuambia kwamba apandaye haba atavuna haba. Yaani unapopanda machache nawe utavuna machache. Unapopanda kwa wingi nawe utavuna kwa wingi. Na hii ni Biblia, hili ni neno la Mungu. Lakini wakati mwingi unakuta kwamba kama vile Biblia imetuambia hapa, kipawa chetu, yani ile karama yetu, ile tuliahidi mbele za Bwana, Biblia inasema kwamba iwe tayari hivi kama ni kipawa. Yaani kila unachotoa siku ya leo kikaweze kuwa ni kama kipawa, yani unamtolea Mungu. Ikaweze kuwa ni kama sadaka iliyo na manukato mazuri, iliyo ya kunukia vizuri mbele za Mungu, ikaweze kukubalika. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba yani apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunakosa ule ukarimu katika maisha yetu. Wakati mmoja nalitoka hapa usiku, nimetoka ushirika, ninaenda nyumbani na mama amekuja na mtoto wake, akuja akaambia mama, mimi nataka pasta. Akapewa kiti, hakumwambia kitu kingine. Akaambiwa basi akae hapo. Mama alikuwa anapika chapati siku hiyo, na chapati zake anapika, na mimi nimekawia. Lakini wakati nilipoingia, yule mama akapewa chakula na mtoto wake wakakula. Alafu akamniambia kwamba mimi pasta nimekuja hapa. Alikuwa na kachupa. Hii chupa inahitaji mafuta ya taa. Inahitaji mafuta ya taa. Na vile sasa nimekula hapa, watoto wengine nyumbani hawana cha kukula. Kwa hivyo ni mimi anayengojea na anaamini ya kwamba mimi sitakosa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Na katika ile hali basi ninaingia katika mfuko wangu, kile alichounga nimnunulie mafuta ya taa, nimnunulie sababu anahitaji mafuta ya taa, na nimnunulie chakula kwenda kupikia wale wengine ili wakaende wakakule. Biblia inatuambia apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Bwana asifiwe sana. Hebu tujiulize katika maisha yetu, yani tumekuwa Wakristo wa aina gani? Je, ni kipawa kinaweza kupendeza mbele za Bwana? Ni ukarimu wa aina gani tunaweza kutoa mbele za Bwana ukaweza kukubalika siku ya leo? Mara nyingi Mungu hataki, si ya kwamba anataka mambo mengi, lakini kuna kujitolea katika mioyo yetu. Yaani unatoa kutoka katika moyo wako. Na Biblia inasema Alivyokusudia moyoni mwake, sio katika kulazimishwa, hapana, sio katika ile hali ya kusukumwa, hapana. Bwana asifiwe sana. Hii hali ya kutoa na kupokea, Paulo anaizungumzia sana, na wakati anapoizungumzia, wale wanaopokea wanakuwa ni wachache, sababu si wengi walio na ule moyo wa ukarimu, sio wengi wanaotoa katika ile hali ya ukarimu, sio wengi wanaotoa katika ule moyo wa ukunjufu, bali wengine tunatoa na tunateta, bali wengine tunatoa na tunaanza kunung'unika ndani yetu. Lakini Mungu anasema ya kwamba ule moyo wa ukarimu ndio huyo mtu anayetoa katika ule ukarimu, hivyo ndivyo atakavyovuna kwa ukarimu wake. Bwana asifiwe sana. Mama mke wangu, katika area yetu watu wengi hawakuvuna, lakini yeye amevuna. Bwana asifiwe sana. Hivi majuzi mama mwingine jirani alikuja hapo, akamwambia, hii na mama umevuna? Akamwambia ndio nimevuna. Akamwambia chukua mahindi yako, alikuwa anatoa mahindi kwa maganda, chukua mahindi yako uende nayo ukapike githeri. Bwana asifiwe sana. Chukua enda ukapike githeri. Sio jambo rahisi, na sio watu wengi wenda uajiri mtu umpe. Sasa kitu kilichonishangaza, sababu hiyo fundi alijua kwa mama Njeri kuna chai. Kesho yake wakati alipokuja, alikuja kama hajakunywa chai, sababu alijua atakunywa. Bwana asifiwe sana. Atakunywa chai. Na ni kweli wakati alipokuja akapewa chai, akapewa cha kutafuna na akapewa lunch. Biblia inatuambia kwamba kila mtu na atende alivyokusudia katika moyo wake. Siku ya leo tu tunatoa kwa Mungu, tunatoa jengo hili mahali limefika, limebakisha kidogo, na kila wakati watu wanavyolizungumzia na vile Bwana alivyonionyesha nyumba hii, na hata siku ya leo naona yale maono, na baadhi ya watu wananiambia kwamba askofu, naliona nyumba imemalizika, nikaona utukufu wa Mungu umejaa hapa. Mungu ni kusema ya kwamba hata kama haijakamilika, yu pamoja na sisi katika nyumba hii. Bwana asifiwe sana. Na tukumbuke ya kwamba alituambia kwamba mtajenga nami nitakuja kuwabariki. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu asitoe katika huzuni, yaani ni kama mtu amenyang'anywa. Hapana, toa katika ule moyo, yaani unasikia kwamba Mungu anataka nimtolee, na unapomtolea yeye ni sababu yeye umemtolea, naye atakuja na kukubariki, wala si kwa lazima. Hallelujah. This is not by force, lakini ni ile moyo wa kusikia kwamba ninataka kumjengea Bwana nyumba. Na katika hiyo hali Biblia inasema ya kwamba Mungu anapenda mtu yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Ngoro yeye ile. Bwana asifiwe sana. A heartful heart ready to give to God, ready to surrender her things or his things to God. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu anataka siku ya leo akaweze kumtolea. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na Mungu aweza kuwajaza kila neema ya wingi baada ya kutoa, baada ya kujitolea kwa Mungu. Yaani Mungu anaweza kujaza kwa wingi katika hao watu, hata wakaweze kupungukiwa.
Bwana asifiwe sana. Hata kubali katika maisha yako ukaweze kupungukiwa. Hautaishiwa, ni sababu Bwana atakuja na akaweza kukubariki. Kwa hivyo hii hali ya kutoa na kupokea, Paul anaizungumzia katika kanisa ili hao watu wa Makedonia akaweze kuwaonyesha ya kwamba kule kujitolea, ule ukarimu kwao, kule kutoa kwao, yaani kuna faida kubwa sana katika maisha yao. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu awezaye kuwajaza hiyo neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Ili kusema ya kwamba hamtakosa katika maisha yenu, hamtaweza kukosa chochote kile in your life. Na hapa ndipo unapokuta anazungumzia hii haifanyi kazi. Katika hiyo hali Biblia inavyosema ya kwamba ule mstari wa 8, awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkaweze kuwa na riziki ya kila namna siku zote. Ili kusema kwamba usije ukapungukiwa. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mmewahi kuona kuna watu kupeana inakuwa ni vigumu sana. Bwana asifiwe. Sikuzungumzii wewe, lakini kuna watu nakuta ya kwamba yani wale wanazungumzia Waswahili wanasema ya kwamba yani ni mkono birika, yani kutoa vitu vyake inaweza kuwa ni vigumu sana. Lakini hapa Paulo anasema ya kwamba ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Whatever you do, and God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good work. Bwana asifiwe sana. Sio wingi wa mali, sio wingi wa pesa, lakini ni ule moyo Mungu anatafuta wale watakayeweza kujitolea. Na sisemi ya kwamba hamjaweza kutoa. You have given. Mmetoa na mmejitolea. Na ninashukuru Mungu sana sababu hizi pillars moja ilikuwa na cost pesa mingi sana. Tumefanya, lakini tutamalizia sababu tunaye Mungu. Wakati nyumba itakapomalizika utakuta tu imejaa. Hebu niangalie. Hii nyumba itajaa watu, tutakuwa tukienda ibada mbili hapa na tatu, sababu watu watakuwa akija mapema, wewe unayechelewa unakosa mahali. Wacha saa hii unakuja saa 5 sababu unajua kuna kiti. There is a time which is coming. Utakuwa unakuja unakosa mahali pa kukaa, unaingia ibada nyingine. Bwana asifiwe. Tunaye Mungu. Mwambie jirani yako tunaye Mungu awezaye mambo yote. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba ili kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa hata milele. Ni vizuri katika mioyo yetu tukaweze angalia na tukaweze kuona ya kwamba yani vile Mungu anavyotuambia katika hali ya kujitolea. Je, tumejitolea ile hali ya kusema ya kwamba tumejitoa kabisa kwake? Katika maandiko, katika kitabu cha Wakorintho hiyo tumesoma Wa Makedonia ukisoma 8 mstari wa 11, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, hivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hii ni nia, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Yaani kile mtu alicho nacho ndicho Mungu anakuitisha, si kile hauna. Ngai ndaragwitia kile utari nakio, aragwitia kile wĩ nakio. Bwana asifiwe sana. Ni nini uko nacho? Akuitishi kile hauna, bali anakuitisha kile uko nacho. Na Biblia inasema bali mambo yawe sawasawa wakati huu wa sasa, wingi wenu uwafae upungufu wao, ili wana wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa. Hata kama mtakapopungukiwa, yaani huyo Mungu atakuwa pamoja nanyi, atakuja kukutanika na shida zenu na mahitaji yao na mambo yenu yote. Huyo Mungu atakuja kukutanika nayo, atakuja kukutanika nayo. Na kwa hivyo siku ya leo hizi mawe leo sifanyi kazi, zimeisha. Hivyo ni kusema ya kwamba lazima tukaweze kuangalia katika hali yetu ya kumtolea Mungu na kujitoa kwetu, ili tukaweze kubarikiwa na tukaweze kuona Mungu katika maisha yetu. Na Paulo anazungumzia hii hali ya hao watu ya Makedonia na Filipi, anazungumzia watu waliokuwa ni maskini sana, lakini katika hali ya kujitoa walitoa kama matajiri waliokuwa na mali nyingi. Tumpigie Bwana makofi. Kwa hivyo siku ya leo hatutakuwa ni mambo mengi, ni kusema ya kwamba mimi ninatoa hiki, mimi ninatoa hiki, mimi ninatoa hiki, mimi ninatoa hiki, mimi niliahidi hiki nimetoa, mimi nimefanya hii, nimefanya ile ingine. Bwana asifiwe sana. Yaani tuone ya kwamba hii nyumba tukiifunika sasa, mambo yatakayobaki ni kununua mawe na kuweka. Bwana asifiwe sana. Hakuna mambo mengine, ni kununua mawe na kuweka na madirisha na milango, mtu wa rangi akuja apake na tuendelee. Bwana asifiwe sana, sababu Mungu anaonyesha nyumba iliyokamilika. Amen. Mungu anaonyesha nyumba iliyofanya nini? Iliyomalizika. Na kila wakati wale anawaonyesha nyumba iliyokamilika, nyumba imepambwa, nyumba imejaa utukufu wake. Kwa hivyo anajua kwamba itakamilika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika mambo haya yote ni ile mambo tu ya kusema ya kwamba Mungu, kile nilichokuwa nimeahidi na kile nimelete ndio hiki. Na tunapoingia katika jambo ile, basi Bwana anakuja na anaweza kutubariki na anakuja kutuinua, na tunaenda kusema ya kwamba yeye aliye pamoja nasi atamaliza pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Kumbuka neno la Mungu lasema wakati walipokuwa wakijenga hekalu, kuna wakati walipotoa hata wakaambiwa ai, hata imezidi, sababu wametoa kwa wingi, wametoa kutoka katika mioyo yao. Nasi tutoe katika mioyo yetu, sio katika ya kwamba kile Mungu amempa wewe. Nakuwa ni neno la himizo. Mwambie tu Mungu unaposimama akusaidie. Mama ameingia, karibu. Ako tayari. Hebu Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mara tena tuko mbele zako, twakualika